Raia ni viongozi kulindwa na polisi. Sisi hapa hatuna polisi, tuko tunalindwa na wananchi. Tumeng'ang'ana maisha magumu since tukuje hapa, but I want to promise you, the Meru people, the people of Kirua na Buuri hapa, we have made a decision that sisi hatuwezi kaa kuangalia kama Wameru maovu yakitawala, Kenya ikiharibika, we must play our rightful role as the Meru towards the liberation of this country. Kana ni ate antu betu tukarunga mau. And let me say, some things are not done in vain. And I want to, ama nitangaze nikiwa kwa hii kanisa and mambo ambayo mimi huwa naamini na niko passionate about. Mnajua, na ninashindwa kuelewa wale hawajui hapa na tuko ile kanisa tuko. Huyu ndugu yetu Rigathi Gachagua, bila hata kuongea mengi, hapa tuko hapa Ebeneza Kirua, hii barabara iko hapa less than 100 meters ndio inapanda Kibirichia. Kibirichia ndio mama yake anatoka. Mama akaolewa akaenda kule Nyeri akamzaa huyu kiongozi. Halafu kwa ibuiche Kimiru, ibuiche Kimiru, mwana no au eyo mama mwana no au. So mwana no ng'ina na muntu wae. So Rigathi ni wetu ama sio wetu? Ina Rigathi yake ya kuingwa ake ya kuingwa Nyeri inaeta tekeberechia ya kirecha tebori basi. Ene bila kueleza mambo mengi, there is no way mnaweza kutupea story, sababu sisi ni bahati tuko naye ambaye mama aliolewa kule akatuzalia mtoto ambaye ni kiongozi wa Kenya hii, na hatuwezi kumwacha kanani hata watu wetu. Kwa hivyo hii story ingine hii tunaambiwa na kusukumiwa soprano kama ile chloroquine, mtoto akiwa na malaria ameze ili sisi tuamini ni wetu. Hapana. Mimi sasa, na mimi niwaambie ili niite viongozi wengine, niwaambie sikizeni. Tarehe 14 mwezi wa 10, mwezi wa 10 2023 pale Nchiru, mimi nilitawazwa kama spokesman wa Njuri na hii Mboma na hii kama wazee. Every member of parliament, every CEO, every MCA was there. Hiyo nilipewa kibali ya kuongea ukweli na kusimama na Wameru. Hawa watu wote tuko nao wametusaliti na Meru is very exposed. Na mimi kama mzee pale nimefika ni kuomba na kuhakikisha wale wengine tuungane pamoja, tufiche uchi wa jamii yetu, tufiche uchi ya Meru. Sababu wakati mnasikia nikisema na mimi nataka tuungane turudishe heshima ya Meru, ni sababu tumekosewa heshima. Sababu tumekosewa nini? And I will go to any length kuhakikisha ya kwamba heshima yetu imerudi. And I'm happy ya ile support nimepata kwa ndugu zetu hapa. Na niwaambie, unajua huyu mtu anaitwa Kasongo, nyinyi hamumjui. Nyinyi hamjui. Mimi nimejuana naye kutoka 96. Na Moi ndiye alinifanya nikamjua. Na tukaanza urafiki. Lakini hana rafiki. Mpaka tukaendelea, tukaendelea. Na hata hii ni swali nitauliza Kareke siku moja. Na wewe Cecily Mbarire, ukiwa kule, vile Kasongo alikuwa anapanga kutoka 2010 na ile mambo alikuwa anaambia sisi tuweze kufanya ili jamii isiweze kushikana. So nikiwa hapa na uzee ule nimefika, na baada ya kuwa na experience ya kuelewa viongozi wachanga wanaweza kutumika kuleta mgawanyiko, I want to say from this church, there is nothing we shall not do to make sure our people remain cohesive, remain together, na tuombe Mungu atusaidie tuweze kusimama pamoja, Tuondoe hii aibu. Na nishukuru Kalonzo Musyoka, nishukuru Rigathi, sababu sisi tumemuelewa huyo mtu na tunamjua zaidi. Na mimi, na ndio ukweli, mimi niligonganishwa na sister yetu hapa ambaye anaitwa Kawira Mwangaza, ambaye alikuwa gavana yetu ambaye mlikuwa mmechagua. Kasongo siku ile tulikuja hapa 3rd of February 2024, anabeba Kawira kwa ndege, anampeleka juu, akisimama anaambia Kawira tusi Linturi ambaye alikuwa waziri. Anamtusi, nasimama kwa ile mkutano, natumana nauliza hii mambo ni gani inaendelea. Tunatoka tunarudi Nairobi. Kasongo ananiambia yule gavana wenu ni bure kabisa, ni mtu haigani. Akaleta uhasama kali sana kati ya sisi. Vita ikatokea, Meru ikaharibika, tukang'ang'ana. Baada ya kuanza kuomba Mungu sasa atuongeleshe, na tukaanza kujua ukweli, tukajua kumbe huyu mtu hataki Meru ishikane, isimame pamoja, ndio akatutumia zote, akatufuta, tukakaachwa huko ili aweze kuingia Meru na inyonye na murija kama vile watu wanakunywa kadhoroko ile mheshimiwa anasemeanga. I want to tell you, William Ruto, right now we are more clever than we were last time. We will not allow you to interfere na kuchezea Meru karata. Ndio nyinyi mnajua mimi, na nashukuru hawa viongozi wako hapa. Tumeenda kutafuta urafiki na mambo tusameane na sister yangu Kawira Mwangaza. Nimwambie wewe ukiwa huku nje Meru imeharibika. So my sister, I'm sorry, nisamee na mimi nimekusamea. Mimi nataka tuungane pamoja, tusonge mbele. Mambo ya mambo ingine hayana maana kama Meru inatumiwa ama inapigana. So please, ili mayabu natuberowa menya aiye mantu yaya divide and rule tactic. So to batu tu tayari kuitangui na kwenda. Ibo kuwirwa mantu yobwe. Mnataka tufanye kazi tuendelee namna hiyo? Turudishe heshima katika Meru yetu. So ibwega ndio nimesema wacha niwaambie hapa na wale wengine muige huu mfano. We cannot continue kuendelea na tabia hii Meru ikiharibika. Aute muntu tunya ni tongi ntobia we kanambi twinde katuone weru tuone light nikenda Meru watanira Meru turungamamwe no nturi yani uwe Kindiki uwe yani twetwe kanisene bori cietu ingire tureke wita kanisa karo au nio village we ithe karo no wakite kanisa eu nio tutura woni wondinekwa enyaki haiwezekani. So lakini utemuruara yutakea utemuruara yutathithia atia utemuruara yutethia atia. So our resolve tuwatanirite na viongozi bibingi iwita na mbere mantu a siasa tukaria kianine nara kanda wa mention you no ntu isisia kueleza antu bakiri kanisene bawata so watu antu bakamaka. My good sister Kawira, tutasonga tutafanya kazi na he, lazima tuokoe Meru hii. No kuona nya muntu anenkerwe ngaba nonge mbono kwa we ngura you know indwa kureta ko mutono inende na runangire ngari maua ekwa baita kibao kingi mbikithe nimekubali bachoka wa ithia bikibiki ithatu utuku na ni mtu anajiita ati gavana. You know, hii mambo hatuwezi kubali. Kwa hivyo wewe Mutuma umekalia kiti ya mama. My friend, watch this space. Uangalie kwenda mbele kutakuwa namna gani. Kwa hivyo wacha nimalizie hapo. Niseme wacha niite ndugu yangu Justin Bedan Muturi, my friend, tulikuwa kwa KANU pamoja, tumetembea miaka mingi, amekuwa speaker wetu, tukiwa na yeye kule mbungeni, right? Tukiwa kwa huu mambo ya upinzani, is my good brother, we've walked the journey together for a long time. So.